Majina ya hilo kundi lenye kuokoka, wa maanaha, na maana yake. Lamma kanat hadhihi alfirqatu hiya alfirqatu salimatu min ad-dalal, ilipokuwa hili kundi ndiyo kundi ambalo limesalimika kutokana na upotevu, tatallaba al-amru ma'rifata asma'iha, jambo likapelekea lazima tujue majina yake, wa alamatiha, tujue alama yao ni ipi, liyuktada biha, ili kundi hili liweze kufuatwa. Falaha asmaun adhima, kundi hili lina majina matukufu, tamayazat biha min baini sairi alfiraqi, yamepambanuka majina hayo na makundi mengine yote. Wa min ahami hadhihi alasma, miongoni mwa muhimu, kataja yale ambayo ni muhimu, si kwamba kataja yote. Miongoni mwa hayo wala alamat, na miongoni mwa hizo alama, annaha alfirqatu najia, kundi hili linaitwa alfirqatu najia, wa taifatu almansura, kundi lenye kunusuriwa, ahlu sunnati wal jamaa, linaitwa ahlu sunnati wal jamaa. Maulama wamezidisha majina ahlul athar, ahlul hadith, as-salafiyun kwenye vitabu vingine. Sheikh hapa kaandika, yani sio kwamba ndo kaeka hasri, hapana, yani huu ni kama ni mfano yale ambayo kwamba ni muhimu. Asema ataja majina hayo wa maaniha, na maana yake kama yali, kaanza moja, mbili, tatu, nne. Hayo majina manne akayatolea taarifa zake. Jina la kwanza, annaha alfirqatu najia, kundi hili linaitwa alfirqatu najia, ai annajiyatu minan nari, ni kundi ambalo limeokoka kutokana na kuingia katika moto wa jahannam. Haithu istathnaha an-nabiyyu, kwa namna kwamba mtume alilivua kundi hili sallallahu alaihi wasallam, lamma dhakara alfiraqa, alipotaja yale mapote kama tulivyoona huko mwanzo. Waqala kulluha fi nnari, akasema yote hayo yameahidiwa kuingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja, yani laysat fi nnar, yani hilo kundi anamaanisha halitokuwa katika moto hilo. Kwa hiyo limeokolewa, limeokoka hilo, ndio maana likaitwa alfirqatu najia. Pili, annaha tatamassaku bikitabillahi wa sunnati rasuli, kundi hili linashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wama kana alayhi as-sabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal ansar, na wale waliokuwa nayo wema waliotangulia katika jinsi hiyo ya muhajirin na ansar. Haithu qala fiha an-nabi, pale ambapo Mtume alayhi salatu wassalamu alisema, hum man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma wa ashabi, hao hilo kundi lenye kuokoka ni wale ambao watakuwa wanayafanya haya ninayoyafanya mimi leo hii na masahaba wangu. Hao ndio alfirqatu annajia na ni ahlu sunnati wal jamaa. Tatu, anna ahlaha hum ahlu sunnati wal jamaa, wale wenyewe sasa walioshikamana na kundi hilo ni ahlu sunnati wal jamaa. Fahum yatamayazuna bimizataini adhimataini, kwani wao wanapambanuka kwa vipambanuo viwili vitukufu. Cha kwanza, almizatul ula, kipambanuzi cha kwanza, tamasukuhum bisunnati rasul, ni wenye kukamatana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata saru ahlaha, mpaka wakawa wao ndio watu wa sunna, bikhilafi sairi lfiraqi, tofauti kinyume na makundi mengine yote. Fahiya tatamasaku biaraiha wa ahwaiha, hayo makundi mengine yanashikamana rai zao na matamanio yao, wa aqwali qadatiha, wa aqwali qadatiha, na kauli za wale viongozi wao wakubwa wao. Fahiya la tunsabu ila sunna, kwa hiyo makundi hayo mengine hayanasibishwi na sunna, wa innama tunsabu ila bid'iha, kuna ambaye ananasibishwa na bid'a yao, yani hilo kundi linanasibishwa na bid'a yake, wa dalalatiha, na upotevu wake, kalqadariya, kama qadaria. Alqadaria ni tofauti na alqadiria. Alqadiria ni pote katika mapote ya kisufi, wale wanaokohoa wale, wale ndio qadiria. Ama alqadariya hawa ni pote ambalo Mtume alilielezea kabla halijatokea, akasema alqadariya majusu hadhihi al-umma, qadariya ni majusu wa umma huu, imaridhu fala tauduhum, Wakiumwa msiwatembelee. Wa immatu fala tusayiuhum, wakifa pia msisindikize majeneza yao. Kwa nini? Hali ya kuwa Alqadaria ni watu wanajinasibisha na nini? Na Uislamu. Huu ni msingi mkubwa ambao masalafi wameukamata katika kujiepusha na ahlul bid'a wal ahwa, kwa sababu Mtume akasema immaridhu fala tauduhu, wakiumwa msiwatembelee, wa immatu fala tusajiuhum, na wakifa msisindikize majeneza yao. Kwa nini wameitwa kwamba wao ni majusi? Kwa sababu almajus ni watu ambao wanaabudu moto. Ha? Wamajusi hawa wa Irani huko zama hizi ilikuwa inaitwa Furs, ha? Ndio majusi kwao huko. Wale walikuwa wanasema kwamba Mungu amegawanyika mara mbili. Mungu ani mwabudiwa wao, muumba wao, anatokana na dhulma na giza na nur na mwangaza. Wao wakaabudu nur kwa sababu nur, mwangaza, ndio hutoa mambo yote ya kheri, lakini giza ndio hutoa vitu vyote vya shari. Kwa hiyo wakawa wao wanawaumba wawili, waabudiwa wawili. Alqadaria nao wanasema mwanadamu yakhluqu fi'la nafsihi, mwanadamu huwa anaumba vitendo vya nafsi yake. Kwa hiyo hakuna qadar, al-amru unuf, mambo yote mtu anayoyaanza ndo kayaanzisha yeye, si Allah yeye ndo ameumba. Wewe ukifanya kitu umekiumba wewe. Kwa hiyo kuna mwanadamu anaumba vitendo vyake na yeye pia kaumbwa ni Allah. Kwa hiyo hapa pamepatikana waumbaji wawili kama wale almajusi. Ndio Mtume akasema alqadariya majusu hadhihi al-umma, qadaria hawa ni majusu wa umma huu. Kwa hapa hiki kipengele wale wanaitakidi waungu wawili adh-dhulma wan nur, na hawa kuna waungu wawili Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kamuumba huyu mtu na huyu mtu naye yakhluqu fi'la nafsihi, anaumba vitendo vya nafsi yake. Ndiyo maana wakaitwa kwamba wao ni majusi wa umma huu. Kwa hiyo kataja kama hao alqadariya walmurji'a, katika makundi ya dhalala ambayo shekhe ayataja Sheikh Fauzan, au ila aimmatihim, au kundi linaweza likaegemezwa kwenye umati au ila aimmati, maimamu wao, kaljahamia wal ashaira. Jahamia wameegemezwa kwa nani? Aljahm bin Safwan as-Samarqandi, ambao hawa walikuwa yamfuna al-asma was-sifat, wanapinga majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na mengineyo. Al-Ash'ira waliegemezwa kwa nani? Abu al-Hasan al-Ash'ari, wakaitwa Ash'ira, lakini yeye alikuja akataraja. Alipotaraja kuna wengine wakamfuata, wengine wakabakia na ule ule msimamo wake wa zamani. Al-Azhar sasa hivi ya Misri, msimamo ambao unafundishwa ndani ya Al-Azhar ni msimamo wa Kiashaira ile kabla ya kutaraja. Kullabia wale makulabi wale, unaona. Fa ala kulli hal, Sheikh akataja kadhalika kunao wanaonasibishwa ila af'alihim alqabiha, kwenye vitendo vyao vibaya, karafidha. Rafidha ni Shia ambao hawa wameitwa Rafidha kwa sababu ya kujitenga na kujiepusha na Abu Bakar na Umar na Uthman na wengineo katika masahaba wa Mtume, bali wote marafidha wao wanaona masahaba wote ni makafiri isipokuwa watatu au wanne, Salman al-Farisi wal-Miqdad wa Abu Dharr. Naona. Kwa hiyo hawa wote wamejiepusha nao, wamejitenga nao, lakini pia wakaitwa Rafidha kwa sababu ya anaitwa nani? Zaid Sheikh Zaid bin Ali wala mmoja katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye walienda kumgagamiza awakataa Abu Bakar na Umar kwamba wao wale ni madhalim, asiwe pamoja na wao. Akamwambia hapana bwana, Abu Bakar nitamkataje wakati babu yangu mimi kanizaa mara mbili. Ambaye basi sisi tunajitenga na wewe. Wakaitwa Rafidha kwa sababu ya kujitenga na yule kiongozi wao. Fala kulli hal, Akasema tena wal khawarij, al khawarij hawa ni watu waliotoka kwenye taa ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu pale alipotangaza sulhu kati ya yeye na Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Alipotangaza sulhu ile, kuna watu katika safu yake wakasema, hapana, unasuluhishana vipi na Muawiya bwana, haiwezekani. Ambia hapana, sisi ni bora, sisi ni aula. Jambo la sulhu limezungumzwa ndani ya Qur'ani, wale wanahitaji sulhu, kwa nini tukatae? Kaambia basi kama utasuluhishana na wale, sisi tunatoka kwenye toa yako. Wakatoka wakashika njia ya Harura, wakaitwa Haruria, wana majina mengi na wao pia. Kwa hiyo hawa walinasibishwa na kitendo chao cha kutoka kwenye taa. Lakini katika zama hizi mtu anaweza akasifiwa kwamba yeye ni khawariji hata kama hajatoka kwenye taa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu tu itikadi zake labda zinaendana na itikadi za wale wa zama zile za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, kama vile kumkufurisha mtu kwa madhambi makubwa au kusema Qur'ani ni kiumbe na mfano wa vitu kama hivyo. Walmizatu thaniya, kipambanuzi cha pili, annahum ahlul jamaati, wameitwa ni ahlul jamaa, ni watu wa jamaa, lijtimaihim ala alhaqi, kwa kule kukusanyika kwao kwenye nini? Kwenye haki, wa adami tafarruqihim, na kuto kufarikiana, bikhilafi alfiraqi alukhra, tofauti na makundi mengine, la yajtamiuna ala haqqin, hawakusanyiki kwa ajili ya haki, wa innama yattabi'una ahwaahum. Nifikia mwisho hapa inshallah, alafu taadhini malize mistari mingapi hapa? Tayeb, wa innama yattabi'una ahwaahum, bali wao wanafuata matamanio yao. Fala haqa yajmauhum, hakuna haki inayowakusanya wao. Nne, annaha taifatu lmansura, ni kundi ambalo ni lenye kunusuriwa ila qiyami saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Liannaha nasarat din Allah, kwa sababu ni kundi ambalo limeinusuru dini ya Allah. Fanasaraha Allah, Allah naye akalinusuru, kama qala taala, in tansuru llaha yansurukum, kama mtamnusuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuinusuru dini yake, naye atakunusuruni. Walihadha qala fiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa ajili hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema kulizungumzia kundi hilo, la yadhurruhum man khadhalahum, hawawadhuri wao wale waliowatweza. Yani ahlu sunna hawadhuriwi ni wale watu wenye kuwatweza, wenye kuwatelekeza, kuwasaliti kwa maadui, wacha kuwanusuru, mfano mambo kama hayo. Wala man khalafahu, wala wale waliokhalifiana nao, walioikhtilafiana nao, hatta yatiya amru Allah, mpaka itakapokuja amri ya Allah subhanahu tabaraka wa taala, wa hum ala dhalika, nao wakiwa katika manhaji hiyo na njia hiyo. Hakika nituletea karatasi hapa, sema watu waadhini kwanza. Kwa hiyo muadhin na adhini kwanza, kisha tumalizie msingi mmoja wa mwisho, kisha nitakuwa nimemaliza. Nakuja Abu Haithama As-Sabuni hafidhahullah. Yaqulu Sheikh Al-Fawzani hafidhahu Allah ta'ala, usulu ahli sunnati wal jamaa, misingi ya ahli sunnati wal jamaa. Inna ahla sunnati wal jamaa yasiruna ala usulin thabita wadiha, hakika ahlu sunnati wal jamaa wanaenda wanatembea katika misingi ambayo ni madhubuti, iliyothibiti, iliyo wazi, fil i'tiqadi wal amali wassuluk, katika itikadi zao, katika itikadi, katika matendo, katika tabia. Wa hadhihi al-usul al-azima, na hii misingi mitukufu, mustamaddatun min kitabillahi wa sunnati rasulih, imetolewa kutoka kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana alayhi salafu hadhihi al-umma, na yale waliokuwa nayo wema wa umma huu, min as-sahabati wat-tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan, kutoka masahaba na matabi'in na waliowafuata hao kwa wema. Wa hadhihi al-usulu tatalakhasu fima yali, na hii misingi hii ufupisho wake ni kama ifuatavyo.
Al-aslu awwal, msingi wa kwanza ambao mimi nitauzungumzia huu tu nimalize inshallah, kisha itakayobakia aje kuizungumza ndugu yangu. Al-aslu al-awwal, msingi wa kwanza, al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Huu ndio msingi madhubuti kabisa ambao shekhe kauweka. Kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukaamini malaika Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna viumbe aliviumba vinaitwa malaika. Kadhalika ukaamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ukaamini wajumbe mitume ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwaleta katika ardhi, kadhalika ukaiamini siku ya mwisho, lakini pia ukaamini qadar, ukaamini qadar, kheri yake na shari yake, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekikadiria, basi ukaamini. Tayib, katika kuvisherehesha hivi vitu ambavyo shekhe amevitaja ndio kidogo kuna urefusho. Tayib, asema jambo la kwanza al-imanu billah. Fal-imanu billah huwa al-iqraru bi rububiyyatihi. Imanu billah, kumwamini Allah ni kukiri rububia ya Allah, yani utendaji kazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kazi zake anazozifanya, uumbaji, uteremshaji wa mvua, kubadilisha hali ya hewa, mambo yote anayoyafanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio inaitwa tauhidur rububia, ni tauhidi ya vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala. Kiulizwa nani kaumba mbingu, nasema ni Allah. Nani kaumba ardhi, nasema ni Allah. Nani aumba wanadamu, nani analeta riziki? Yote hayo ni kazi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye Bwana wetu mlezi anayetulea. Kwa hiyo ni kukiri rububia yake. Wa ilahiyatihi, aluluhiyya ni ule uabudiwa wake, kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeabudiwa. Kwa hiyo ibada zako zote wewe ukazielekeza kwake, funga yako, swala yako, nadhiri zako na mfano wa mambo kama hayo. Hiyo ni tauhidu al-ibada au tauhidu al-ilahiyya. Yani al-iqrar, anamaanisha ni kukiri bianwa'i tauhidi thalatha, aina za tauhidi tatu, wa i'tiqad naam, aina za tauhidi tatu, kadhalika wa i'tiqadaha, na kuitakidi, wal amala biha, na kufanyia kazi, wa hiya tauhidu rububiyya wa tauhidu al-uluhiyya wa tauhidu al-asma' wa sifat. Tauhidu rububiyya kama alivyoelezea, tauhidi ya kumpwekesha Allah katika vitendo vyake. Wa tauhidu al-uluhiyya ni kumpwekesha Allah katika ibada, yani wewe ibada zako kumwelekezea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tauhidu al-asma'i wa sifat ni tauhidi ya majina na sifa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa ambazo hastahiki yoyote kuelekezwa sifa hizo, na pia ana majina ambayo hastahiki yoyote kuitwa na majina hayo. Tauhidi hizi zimekusanyika kwenye aya ya suratu Maryam, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia. Aya hii imekusanya tauhidi zote tatu, lakini pia katika surati An-Nas na katika surati Al-Fatiha zimekusanyika tauhidi tatu. Tayib, fa tauhidu rububiyya, tauhidu rububiyya maanahu, maana yake tauhidullahi biaf'alihi, kumpwekesha Allah kwa vitendo vyake, min alkhalqi warizqi, uumbaji, utoaji wa riziki, walihyai walimata, uhai, kufisha na mengineyo yote hayo. Wa annahu rabbu kulli shay'in wa maliku, yeye ni bwana mlezi wa kila kitu na ndiyo mmiliki wa kila kitu. Wa tauhidul uluhiyya maanahu ifraduhu bi af'ali al-ibad, maana yake tauhidul uluhiyya ni kumpokesha yeye katika vitendo vya waja, ibada zao, allati yataqarrabuna biha ilayhi, ambazo wanajikurubisha kwa vitendo hivyo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Idha kana mimma sharahu Allah, ikiwa ni katika yale ambayo Allah ameyafanya ni sheria, kadua, kama vile dua, walkhawfi, kuogopa, waraja, kutarajia, walmahabba, kupenda, wadhabhi, kuchinja, wanadhri. Yote haya yanayotaja hutakikani kuyaelekeza kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Walisti'ana, kutaka msaada, walisti'adha, kujilinda, walistighatha, kutaka msaada wa haraka, wassalati wasawmi walhajj, sala, funga, hija, zote hizi, walinfaqi fi sabilillah, kutoa katika njia ya Allah, wa kullu ma sharahu Allah, na yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya ni sheria, wa amara bihi, na akayamrisha, la yushrikuna ma'a Allahi ghayrahu fihi, hawashirikishi pamoja na Allah mmoja yoyote yule katika mambo hayo. La malakan wala nabiyan wala waliya, si malaika wala nabii wala kipenzi wa Allah, wala ghairahu, wala mwingine yoyote asiyekuwa wasiokuwa hao ambao nime au shekhe amewataja. Wa tauhidu al-asma'i wa sifat, na tauhidi ya majina na sifa, maanahu, maana yake ithbatu ma athbatahu Allah li nafsihi, ni kuthibitisha yale ambayo Allah ameyathibitisha kwenye nafsi yake, au athbatahu lahu rasuluhu min al-asma'i wa sifat, au kathibitishiwa sifa hizo na majina hayo ni mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majina na sifa. Wa tanzihu Allah amma nazzaha anhu nafsahu, na kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo mwenyewe amejitakasa kwenye nafsi yake, au nazahu anhu rasuluhu, au katakaswa ni mtume wake sasa min aluyubi wan naqaisi, yake mambo ya aibu, mapungufu mbalimbali, min ghairi tamthilin. Ahlu sunnah wal jamaa sifa hizo na majina hayo wanathibitisha kwa Allah bila ya kupiga mfano, kumithilisha, ha? Wala tashbihi, wala kufananiza, min ghairi tahrifi, wala kupindisha, wala taatili, wala kuvua sifa moja kwa moja, wala taawili, wala kuleta taawili, yani kufasiri kwa tafsiri ambayo kwamba sio ya sawasawa, kupindisha. Kama qala taala, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hakuna mfano wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala chochote kile, lakini pamoja na hivyo anasikia na anaona, anasikia na anaona. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah anayo majina mazuri, muombeni Allah kupitia majina hayo. Kwa hiyo Allah ana majina na ana sifa vile vile. Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaamini kipengele hiki, wanakipitisha kama ambavyo Allah amepitisha, hawaleti taawili wala taatili katika hilo. Kwa hiyo haitajuzu mtu kuitwa Allah wakati hilo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu akaitwa Ar-Rahman, akaitwa Ar-Rahman, Al-Hayyu alladhi la yamut, majina hayo yote mtu haitojuzu kuitwa nayo na sifa hizo haitojuzu kupewa. Kipengele cha pili, al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Maanahu tasdiqu biwujudihim, kusadikisha kwamba kuna viumbe vipo vinaitwa malaika. Wa annahum khalqun min khalqillah, na kwamba wao ni viumbe miongoni mwa viumbe vya Allah. Khalaqahum min nuri, Allah ameviumba kutokana na nuru. Khalaqahum liibadatihi, aliviumba kwa ajili ya ibada yake. Wa tanfidhi awamirihi, na kutekeleza amri zake, fil kauni, katika ulimwengu. Kama qala taala, kama Allah alivyosema, bal ibadun mukramun, ni waja ambao waliokirimiwa hao. La yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulii Allah kwa kauli yoyote. Wa hum biamrihi ya'malun, wao amri ya Allah ndio wanafanya, hawaendi tofauti na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amewaumba kwa section mbalimbali, aina mbalimbali. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihati mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Amewafanya malaika kwamba wao ni wajumbe na aliwaumba kwa aina tofauti tofauti. Kuna ambao wana mbawa mbili, kuna ambao wana mbawa tatu, kuna ambao wana mbawa nne, bali Mtume alimuona Jibril alayhi salatu wassalam akiwa na mbawa 600. Yazidu fil khalqi ma yasha, Allah anazidisha katika uumbaji vile atakavyo. Ama al-imanu bilkutubi, ama kuamini vitabu, tani tasdiqa biha, inamaanisha kuvisadikisha hivyo vitabu, wa bima fiha min alhuda wan nur, na yale yaliyoko ndani yake ikiwemo uongofu na nuru. Wa anna Allah anzalaha ala rusulihi, na kwamba Allah aliviteremsha kwa wajumbe wake, lihidayati albashari, kwa ajili ya kuongoza watu. Wa a'dhamuha alkutubu thalatha, na vile ambavyo ni adhima vitukufu mno ni vitabu vitatu, at-Taurat wal-Injil wal-Quran. Wa a'dhamu thalatha, lakini kile kitukufu mno katika vitatu hivyo al-Quranul Karim, ni Quran tukufu. Wa huwa al-mu'jizatu al-'udhma, ni muujiza mkubwa.
Qala ta'ala, sema Allah mtukufu, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu, sema Muhammad waambie hao kama watakusanyika wanadamu na majini, ala an yatu bimithli hadha alquran, ili walete mfano wa hii Qur'an, la yaatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wa hii Qur'ani, walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama watasaidiana wao kwa wao. Wayuminu ahlu sunnati wal jamaa, lakini pia wanaamini ahlu sunnati wal jamaa bi anna alqur'ana kalamullah, kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, munazzalun, na imeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghairu makhluqun, sio kiumbe, hurufuhu wa maanihi, herufi zake na maana yake. Khilafa liljahamia, tofauti na majahamia hawa wanaomfuata Jahm bin Safwan as-Samarqandi, walmu'tazila ambao wanamfuata Wasil bin Ata na Amr bin Ubaid, alqailina bi anna alqur'ana makhluq, ambao wanasema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Kullun hurufuhu wa maanihi, yote herufi zake na maana yake. Wa khilafa lilashaira, ambao wanamfuata Abul Hasan al-Ash'ari waman shabahum, na wanaofanana hao, alqailina bi anna kalama Allahi huwa almaani, wanaosema kwamba eti maneno ya Allah ni maana tu hapo. Wa ama alhurufu fahiya makhluqa, ama herufi zimeumbwa. Wa kila alqaulaini batilun, kauli zote mbili hizi ni batili. Qala taala, Allah mtukufu asema, wa in ahadun min almushrikina istajaraka faajirhu hatta yasmaa kalam Allah. Muhammad anaambiwa alayhi salatu wassalam, mmoja yoyote katika washirikina atakapokutaka wewe ulinzi, mpe ulinzi, msogeze karibu, hata yasmaa kalam Allah, ili aweze kuyasikiliza maneno ya Allah, yani Qur'an. Lakini pia Allah asema yuriduna an yubaddilu kalam Allah, kuna watu wanataka kubadilisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayabadilishe. Maneno ya Allah hapa ni nini? Ni Qur'ani. Kwa hiyo si kiumbe, ni maneno ya Allah, na maadamu Allah hajaumbwa na maneno yake pia hayajaumbwa. Fahuwa kalamu llahi la kalamu ghairi, ni maneno ya Allah na si maneno ya mwingine yoyote. Namba nne, wal imanu birusuli, kuamini wajumbe, yani atasdiqa, anamaanisha kusadikisha bihim jamian, wote, man samma Allahu bihim, ambao Allah aliwataja tunawafahamu, wa man lam yusammi, na wale ambao hajawataja, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia mwanzo wao mpaka mwisho wao, wa akhiruhum wa khatamuhum, na wa mwisho wao, na yule ambaye kwamba ndiyo mwisho wao kabisa wa mitume, nabiyuna Muhammad, ni mtume wetu Muhammad alayhi wa alayhim afdalus salatu wassalam, juu yake na juu ya hao wengine sala na salamu zilizo bora ziwaendee. Wal imanu birusul imanu mujmal, kuamini hawa wajumbe ni imani ambayo imefupishwa. Watakana uamini hivyo tu kwamba kulikuwa na nabii anaitwa Musa, na huyo Musa kitabu chake ilikuwa ni Taurati. Amini hivyo tu. Akusema sasa hiyo Taurati iko wapi? Mbona hatuioni kwenye mikono yetu? Wewe umeambiwa uamini hivyo tu, kwa sababu kitabu chako wewe ni Qur'an. Tayib. Wal imanu binabiyina, ama imani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imanu mufassal, atakana uimani uamini kwa upana, wa i'tiqadu annahu khatamu rusul, uitakidi kwamba yeye ni mwisho wa mitume. Fala nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada yake. Waman lam ya'taqid dhalika fahuwa kafir, na asiyeitakidi hivyo huyo mkafiri. Wal imanu birusuli yani aidan, kuamini wajumbe vile vile inamaanisha adamu al-ifrati wat-tafriti, kuto kuchupa mpaka wala kuzembea, fi baadhi rusuli, katika baadhi ya mitume. Hata jaaluhum anbiya Allah, watu walichupa mipaka mpaka wengine wakawafanya abna Allah, ni watoto wa Allah, kama qala taala waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Mayahudi walisema Uzairu ni mtoto wa Allah, na manasara nao wakasema al-Masih, yani Isa bin Maryam, ni mtoto wa Allah. Huku ni kuchupa mpaka. Wasufia, masufi nao, walfalasifa, na watu wa falsafa, faratu fi haqi rusul, hawa walizembea katika haki ya manabii. Wakafanyaje? Tanakasuhu, waliwatia kwenye mapungufu, wakawaona si chochote si lolote. Wafadhalu aimatahum alaihim, wakawafadhalisha maimamu wao juu ya hawa mitume. Kwa nini? Kwa sababu wao wanasema wao inafikia mahala kwamba wanachukua elimu yao direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hawachukui kwa maiti tena kwa maiti mpaka kwa maiti mpaka kwa maiti. Ha? Hizo ni daraja hizo za kisufi ambazo wao wenyewe wakifika wanakuambia mtu anachukua direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akifikia hivyo ndo namuona amekaa, mbona wewe kuswali? Akwambia mimi nimeswali Maka. Yani kaenda kuswali Maka yeye, wenzake na msikitini. Ha? Mbona wewe ni kuswali? Sasa mimi nimeswali Maka bwana. Ni daraja mbaya sana ya usufi hiyo. Wanasema sisi tunachukua dini yetu kutoka kwa aliyekufa mpaka kwa aliyekufa mpaka kwa aliyekufa, lakini wao hufunuliwa direct. Wallahu almusta'an. Kadhalika alwathaniyuna walmalahida, watu wenye kuabudu masanamu na vingine visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, walmalaida kuffar ambao hawaamini uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, wote hao kafaru bijamii rusuli, wamekufurisha mitume wote. Walyahudu kafaru biisa, Mayahudi walimkufurisha Nabii Isa na wakasema yeye ni mtoto wa zinaa. Kadhalika walimkufurisha Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wote hao waliwakufurisha. Wanasara kafaru bi Muhammad, manasara nao walimkufurisha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waman amana bibadhihim wa kafara bibadhin fahuwa kafirun biljami, mwenye kuamini baadhi ya mitume akakufuru mingine, basi huyo ni kafiri wa yote. Qala taala, amesema Allah mtukufu, innal ladhina yakfuruna billah, hakika wale wanaomkufuru Allah wa rusulihi, lakini pia wakakufuru mitume, yani wakakataa mitume, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kugawanya, kufarakanisha kati ya Allah na wajumbe wake. Wayaquluna, na wanasema nu'minu bibadhin wa nakfuru bibadhi, tunaamini baadhi na tunakataa baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wao wanataka kushika njia hiyo kwamba ndiyo njia ya kati na kati, baadhi wanaamini, baadhi wanakataa. Ulaika humul kafiruna haqa, hao ndio makafiri wa kweli. Tayeb, masaa 7 inshallah tutasali, inshallah tutasali. Waqala taala, Allah subhanahu wa ta'ala asema la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatufarakanishi kati ya mmoja yoyote katika wajumbe wa Allah. Tutamalizia kipengele cha mwisho ma qabla al-akhir, al-yawm al-akhir, hii tuimalizia kisha al-qadar, al-iman bil qadar tasali inshallah. Kipengele cha tano, wal iman bil yawm al-akhir, kuamini siku ya mwisho, yani tasdiqa bi kulli ma yakunu ba'da al-maut, kusadikisha kile ambacho kitakuwa baada ya watu kufa, mimma akhbara Allah bihi, katika yale ambayo Allah ameyatolea habari, wa rusulihi, na mtume wa rasuluhu, na mtume wake, min adhabi alqabri, zikiwemo adhabu za kaburi, na watu wanazipinga, lakini ahlu sunna wanathibitisha, wa naimihi, na neema zake katika kaburi kuna neema pia, walba'thi min alquburi, watu kufufuliwa kutoka kwenye kaburi, wal hashri wal hisabi, watu kukusanywa na kuhesabiwa, wazni al-a'mali, kupimwa matendo, wa i'ta'i suhufi bil yamin au bishimal, watu kupewa vitabu vyao kwa kulia au kushoto, wasirat, kuamini kwamba kutakuwa na sirat, waljannatu wan nar, moto na pepo, vyote hivyo, walistidad lidhalika, na kujiandaa na hayo, bil amali salihah, kwa kufanya matendo mema, wa tarki al amali sayyi'a, na kuacha matendo mabaya, wa taubati minha, na kutubia katika matendo hayo. Yote ni katika mambo wanayoitakidi ahli sunnah wal jamaa. Waqad kafara bil yawm al akhir ad-dahriyun, wamekufuru siku ya mwisho ad-dahriyun, watu ambao kwamba wanaitakidi kwamba kinachowamaliza wao ni ad-dahr, yani mapito ya miaka na siku na miezi. Wama yuhlikuna illa ad-dahr. Hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wao wanaona zama hizi ndizo zinazowamaliza. Walmushrikuna kadhalika, na washirikina pia walipinga yawm al-akhir. Walyahudu wanasara, mayahudi na manasara, lam yu'minu bihi al-iman sahiha al-matluba, hawajaamini siku ya mwisho imani ya sawa inayotakikana. Wa in amanu biwuquihi, hata kama wanaamini kwamba itatokea. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, walisema kwamba hataingia peponi isipokuwa yule aliye Myahudi au Mnasara. Hii ni kuonyesha wanaamini hiyo siku itakuwepo. Waqalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda, sema kwamba hatutaguswa na moto isipokuwa ni siku chache. Yote haya ni mambo ya siku ya mwisho. Kwa hivyo wanaamini baadhi ya vitu katika siku hiyo, lakini vingine wanakataa. Wal imanu bil qadar, kipengele cha mwisho, kuamini qadar, yani al-imana bi anna Allah alima kulla shay, ni kuamini kwamba Allah alijua kila kitu, ma kana wa ma yakunu, Kilichofanyika na kinachofanyika. Wa qaddara dhalika fi lawhi lmahfudh, kavikadiria hivyo katika lawhi lmahfudh. Wa anna kulla ma yajri min khairin wa shar, na kwamba kila kinachopita katika khairi na shar, wa kufrin wa iman, ukafiri na iman, wa taati wa maasiya, taa na maasi, faqad shaahu Allahu, hayo yote Allah ameyataka yawepo. Wa qaddarahu, akayakadiria, wa khalaqahu, na akayaumba, wa annahu yuhibbu taa, lakini pamoja na hivyo anapenda taa, wa yakrahu almaasiya, na anachukia maasi. Liajli dhalika alimuumba Ibilisi, lakini wala hampendi. Na walilibad qudratun ala af'ali, lakini pia waja wana uwezo katika vitendo vyao, wa ikhtiyaru, lakini pia wana kujichagulia, wa irada, na kutaka, lima yaqau minhum, kwa yale yanayotokea kwa wao, min taati, sasa ni kutii, au maasiya au kuasi, lakini dhalika tabi'u li iradati llahi wa mashiatihi, lakini hayo yote yanafuata irada ya Allah na matakwa yake. Khilafa liljabriya, tofauti na aljabriya alladhina yaquluna, ambao wanasema innal abda mujbarun, kwamba mja ametezwa nguvu, mwanadamu ametezwa nguvu, ala af'alihi, katika vitendo vyake, laisa lahu ikhtiyar, yeye hana cha kujichagulia, yuwapelekwa kama vile bendera. Walilqadaria, lakini pia tofauti na qadaria alladhina yaquluna, ambao wanasema innal abda lahu irada wa lahu iradatun mustaqilla, mja anayo matakwa yanayojitegemea ambayo hayafungamani na matakwa ya Allah. Wa annahu yakhluqu fi'la nafsihi, na kwamba yeye anaumba vitendo vya nafsi yake, duna iradati llahi wa mashiatihi, kinyume na matakwa ya Allah na vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad radda Allahu ala taifataini fi qawlihi ta'ala, na Allah aliwarudi makundi haya mawili kwenye kauli yake aliposema, wama tashauna illa an yasha Allah, wala nyinyi hamtaki isipokuwa Allah ataki. Kwa hiyo Allah akitaka na wewe ukataka vikaanguka sawa, basi utafanya. Asipotaka wewe hata ukitaka waamka panga safari, kesho nasafiri, kumbe asubuhi wafa, wala hutawahi kusafiri. Kwa hiyo kutaka kwako mpaka Allah atake. Fa athbata lilabdi mashia, kwa hiyo akathibitisha kwamba mja ana mashia, lakini raddan ala aljabriya, hiyo ni kuwarudi wale jabria wanaopinga mashia ya mja alghulat. Waja'alaha tabi'atan limashiati llah, lakini pia akayafanya mashia yake, yani matakwa yake yanapata matakwa ya Allah. Raddan ala alqadariya nufat, warudi wale alqadariya wanaopinga qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu yuktasibu alabda sabran, iman inamfanya mja apate subra ala almasaibi, katika misiba na matatizo. Wa ibtiadan au wabtiadan an aldhunubi wal maasi, imani inamfanya mtu ajiepushe na madhambi, wal maaibi, na mambo ya aibu, mambo ya aibu ambayo mtu atakana ajiepushe nayo, kama yadfauhu ila al-amali, kama vile imani inamfanya mtu afanye matendo mema, wayubidu anhu al-ajza wal khawfa wal kasala, lakini imani pia inamwepushia mtu uchovu, kuogopa, uvivu. Hiyo imani ndivyo inavyofanya kwa mja. Mimi mmemaliza inshallah. Atakayefuata ni Sheikh Abu Khaythama, watu wasali biidhnillahi tabaraka.